Halo wenzi yangu wote wa Kongo, nawasalamia sana. Jina langu ni Kasozi Mukasa Katege Mutagaika na Lwasa Bitokote, mimi Muganda, lakini mambo mi nataka kuongea sasa hivi ni ya watu ao wametuua kwa muda mrefu sana. Au watu wakawanzia Uganda walikuwa wanafanyishwa ule mtu aliitwa Obote na wazungu walikuwa watu wa mwenye Uganda, wakawaweka kwa vile vikundi vya upelelezi ama wanaita, tunaweza kujiita intelligence, ile wauwe watu Obote awafanyise kuua watu wa Uganda. Walifanya hiyo mambo muda mrefu sana, na waliua watu walikuwa kwa Democratic Party, ndio party ya ilikuwa ya watu wa Katoliki wa Uganda. Makati ya kumaliza hiyo Obote, makati ya kufukuziwa na Idi Amin, alienda nao watu wa Museveni na kagrupu kao walienda Tanzania. Makati ya kufika Tanzania, walikuwa wanatoka Tanzania kuua watu wa Uganda, alafu waweke jina mbaya ya kwa Idi Amin. Hiyo ndio tabia yao watu au watu wakimalize kufanya manyanga, wakimalize kufanya kila kitu yote ya kuua watu, wanaweka hiyo kwa mtu mwingine, alafu hao wazungu wenzi yao wanasema hiyo ndio au watu hawana shida, ndio watu wa. Sasa wanawasaidia kufanya hiyo mambo yote ya kazambi kwa watu yetu. Wacha nieleze mambo hii. Au watu makati ya kumaliza kufukuziwa na Obote, wakaenda kwa fasi wanaita Bulemezi, hiyo iko kwa nchi ya Uganda, lakini ya Central ya makati. Wakaua watu wengi sana Bulemezi huko ambao walikuwa wamekaa. Waliweka hiyo yote kazambi walifanya kwa jeshi ya Obote, lakini au wenyewe ndio walikuwa wanafanya, walikuwa wanaua watu na kufanya hiyo kazambi yote. Makati walikuwa wako kwa mapambano, au watu wa journalist, wale watu wako na wanaandika hiyo newspaper, walikuja kwa msituni fasi ambao walikuwa wanapambania au watu na kakundi kao kale ka kufanya kazambi, walipeleka au watu walikuwa wa journalist kutoka Germany, wakaeleza, najua au watu wameuliwa kwa fasi hii yote, wameuliwa na jeshi ya Obote. Lakini wale wa newspaper au wale wa journalist wakauliza, haya, nyinyi mmesema au watu wameuliwa na jeshi la Obote, lakini au watu wote wameuliwa na panga na jembe. Tena hii jeshi ya Obote eko na bunduki, Eko na risasi, inaweza kama inataka kuua watu, haiwezi kutaka kuua watu na jembe na panga, inaua na risasi peke yake. Si ndio hii kitu nyinyi wenyewe mnafanya? Au watu wakastuka kabisa, wakasirika, wakasema kwa nini hao watu wanataka kufanya namna gani? Na cha pili walisema, kama nyinyi mnasema jeshi la Obote ndiye naua watu hii, kama jeshi imemaliza kuua hao watu, kwa nini inawapeleka kwa fasi moja? Si kuwawacha ambao wameuliwa, lakini inawapeleka fasi moja. Kitu ingine ya tatu walisema kama hapa hakuna mtu yoyote ambao anakaa kwa fasi hii, nyinyi peke yenyu watu wa mapambano na Obote, watu wa National Resistance Army, jeshi yenyu ndio peke yake liko hapa. Tena kwa nini nyinyi mlijua namna gani hii fasi ambao waliweka hao watu wote? Na kwa hivyo nyinyi ndio mnaua hao watu, muwache kutudanganya. Hao watu wakasirika sana, walisema hey, watu hii walikuwa wanataka kuua hao watu, wakawatoa. Si wangekuwa wazungu wangekuwa wameuliwa, lakini wakawatoa hiyo kamera zake zote na vile ambao walikuwa wameandika, waliwatoa kwa fasi yao, waliwafukuza huko. Makati ya kumaliza hiyo vita, hao watu walikuwa wanasema wanataka kwenda Rwanda kukomboa hiyo nchi wanaita yao. Lakini cha kwanza, wacha nieleze kitu hii. Yoweri Museveni si Mnyarwanda namna mnasema, si Mtusi. Yoweri Museveni mu Eritrea, anatoka kwa nchi inaitwa Eritrea, mama yake na baba yake mu Eritrea. Tena ndugu yake Salim Saleh, mama ya wa Saleh ndio pamoja na wa Museveni, na yeye mu Eritrea. Lakini baba ya Salim Saleh Msomali, si Mnyarwanda namna wanasema, si Mtusi. Muwache hiyo mambo, si Mtusi. Huyo Museveni ye Mweritria, mama yake na baba yake wa Eritrea. Salim Saleh mama yake Mweritria kama mama wa Museveni, lakini baba yake Msomali. Kagame Msomali kabisa, baba yake na mama yake wa Somali. Walikuwa wanakaa kwa kamp wanaita base camp Kasese, ndio walikuwa hao watu walitoka. Kagame si Mutusi namna anasema. Kagame Msomali kabisa, ndio kisudi wanaua hao watu, wachiue wao watu, wachiue wa Kongo, wachiue wa Nyarwanda, wachiue watu, hawajali hao watu wanaua si watu ya kwao, hao watu wanaita Bantu. Au wa Somali, wa Eritrea na Ethiopia wanaitua wa Hamites. Sisi wa Kongo, wa Nyarwanda, wa Watusi, wa Wahutu, wa Waganda, sisi wote tuko wantu, tunaitiwa watu, tuko kwa group inaitiwa ya watu. Iko group tatu kwa Afrika. Iko Nilotic au watu wa Afrika ya juu, West Africa wanaita West Africa, lakini iko na kale kakundi kao watu kadogo kako ka watu wa mix wa mchanganyiko wa Waarabu na Wahindi na Waafrika.
ndio wanaita Hamites, ndio Waethiopia, Waeritrea, wa Somali. Lakini iko na grupu ile kubwa sana ndio ya Bantu yote kutoka huko hapo Uganda mpaka South Africa, hao wote wanaitiwa Bantu. Sasa kama hao watu wanaua watu wanaitiwa Bantu, hawajali, na nyuma yao yuko na wazungu. Sasa wanataka kupeleka hilo dongo ya kwetu, lakini wanafanyisha watu wa Kagame na wa Museveni. Sasa makati ya kumaliza walikuwa wanategemea kuvamia nchi ya Rwanda 1990, 1990, 1990, makati ya kwenda kuvamia Rwanda, walikuwa na Wanyarwanda wenyewe hao, mkubwa yao alikuwa Fred Rwigema. Fred Rwigema alikuwa Mtusi, mama yake Muhutu, baba yake Mtusi. Ye mwenyewe alikuwa mtu Mnyarwanda. Lakini hao watu walisema kama tunataka kuvamia nchi hii, tunataka kufanya namna tulifanya huko Uganda, tunatakiwa kuua Watusi wengi sana na Wahutu, halafu tuseme hao watu Wahutu ndio wakawapatia jina Interahamwe, ndio wameua au watu wote Watusi na Watusi. Lakini si Watusi walikuwa wanaua peke yake, walikuwa wanaua Wahutu kwanza, waliwaua sana. Makati ya kuongea kitu kama hiyo, Fred Rwigema ye mwenyewe Mnyarwanda kabisa asili alisema mi sitaki kuua watu yangu. Mlikuwa mnaua watu wa Uganda au si walikuwa watu yangu, mimi nilikuwa sijali. Fred Rwigema ndio alikuwa pamoja kwa kuua watu wa Uganda, lakini kwa fasi ya Rwanda sitaki, mimi siwezi kuwawacha kuua watu siwezi kuacha kuua watu wa Rwanda, wakuwe Wahutu wakuwe Watusi, hakuna mi siwezi kuruhusiwa hiyo kitu. Museveni, Kagame, Saleh, Mugisha Muntu, David Tinyefunza, Kizza Besigye, Amama Mbabazi, hiyo grupu kubwa, grupu yao ilikuwa kubwa hiyo, walisema ndio huyo Fred Rwigema na grupu ile ya Watusi na Wahutu wanaenda kutuletea shida. Kitu ambayo tunaweza kufanya ndio kuua Fred Rwigema. Ndio kisudi uliona makati ya kuanza vita waliua Fred Rwigema, ndio kisudi alikataa kuua Watusi kwa Rwanda na Wahutu kutoka kwa kuua mtu yoyote kwa Rwanda. Kitu ambao walifanya, walienda kwa industry za Uganda, iko Uganda Bati hiyo ya Wahindi ndio wanafanya kazambi nao watu. Mnajua Wahindi wanafanya kazambi sana na watu. Kama anaona mtu anataka kufanya kazambi na Wahindi ndio wanakaa nao watu. Sasa hiyo Uganda Bati ilikuwa inafanya mabati ile ya nyumba. Waliweleza, tunataka mtufanyie panga, tunataka mtufanyie jembe, tunataka mtufanyie nyondo na kila kitu yote ya kukata, mtufanyie, mjifanye hiyo kwa Uganda Bati. Au watu walifanya hiyo.
Iko na company walikuwa wanaita Sembule Investment, na hiyo Sembule Investment waweleza mufanye hiyo panga, nyondo, jembe na kila kitu yote ya kukata walifanya. Iko na Uganda Steel Mill Jinja, nao wote walifanya. Walikuwa wanaweka hizo panga, jembe, nyondo na nini yote, kila kitu wakiwa wanajiweka kwa basi. Hizo basi zilikuwa zinaenda Rwanda, zinaenda Rwanda bila kueleweka vizuri. Walikuwa wanatoa hizo nyondo na panga na hiyo jembe, kila kitu yote walikuwa wamefanya huko kwa hizo industries za Uganda, walivipeleka huko ile wagoje makati ya fasi yao, kama fasi yao inafika, wanaanza kukata. Wakimalize kukata, wanawezi kueleza na wako wazuri na kwa kufanya propaganda au watu na kuwa kudanganya, alafu wakisema okay, anajua kitu ambao tutafanya, tutaeleza hiyo watu wa Wahutu wauwe Watusi, lakini si au watu Watusi Wahutu walikataa, walisema sisi hatufanye namna hiyo. Sasa waliweka au watu walitoa Uganda, walikuwa na bunduki, waliwapatia hiyo panga, wanaanza kukata Watusi, Wahutu wote wanakata. Ndio kisudi walisema watu milioni 1 ikauliwa kwa Rwanda makati ya 1994, hiyo waliita genocide. Lakini genocide si ilifanyiwa na watu wa Interahamwe namna wanasema. Hiyo ilifanyiwa ao watu walitoka Uganda, ilifanyiwa kwa oda ya Museveni, Kagame, Salimu Saleh, Tinyefunza, Mugisha Muntu, Kizza Besigye, Amama Mbabazi na hiyo yote ako kakundi ka watu wa uwaji wako kwa Uganda ndio waliua hao watu. Hiyo kitu namna ungaweleza walifanya kwa Uganda yote, walifanya Bulemezi huko, wakifanya Acholi. Sasa waliwenda na Rwanda wakifanya huko. Hiyo kuua wajifanya namna hiyo. Ile wanaua watu kusipokuwa au watu si hawana kitu chochote na watu wa Rwanda, si Watusi namna wanasema, wanataka kudanganya watu, nyinyi Watusi. No, si Watusi. Kagame kama wanasema Kagame Mtusi, tunataka aonyeshe watu mama wazazi wake wako wapi kwa Rwanda, wafanye na DNA kama nasema au wenyewe Watusi wafanye DNA, wafanye DNA kwa Museveni na watu wazungu wanaita descendants, au watu wako na uzaliwa, wanazaliwa kutoka kwa line ya baba ya Museveni ama ya mama ya Museveni ama ya baba ya Kagame na mama ya Kagame na Salimu Saleh, namna au wanasema au Watusi, namna wanawadanganya au Watusi si Watusi. Au wa Somali na wa Eritrea wa Amites ndio wanaua watu wetu, na Kagame amegawia hiyo dongo ya watu ya Rwanda kwa watu wengine, kwa kabila zote ambao zinataka kufanya kabila za nje, si za Waafrika.
Za Ulaya zote zimegawana hiyo dongo ya Rwanda. Ndio na kitu moja ndio Museveni anafanya kwa Uganda. Anaita watu wote kama wanataka dongo, anawapatia dongo. Wanafanya kitu hiyo kwa kisudi, hawana kitu chote kinaruhusiwa kwa hiyo nchi, kwa hizo nchi zote. Nao watu si watu wa Rwanda, si watu wa Uganda namna wanataka kujiita, lakini wako watu wa Eritrea, watu wa Somalia, ndio hao tu. Na kwa hivyo mkione hao watu wanauua watu wetu, mjue kwa nini wanaofanya hiyo kazambi yote. Hakuna mtu hajawahi kuua watu wengi sana kama watu hao. Mtu mzaliwa wa nchi hizo, ama ikiwe ya Kongo, ikiwe ya Rwanda, ikiwe ya Burundi, ikiwe ya Uganda, hakuna mtu hajawahi kuua watu wengi kama hao watu. Hawana huruma, hawana mafikirizo yote kwao watu ambao wanaua. Wanafanya namna wanataka, wataendelea kufanya namna wanataka. Kama watu amuamuke kwa usingizi mnalala, au watu watakuja kutumaliza kabisa, na dongo yetu watajipatia wenzi wao kutoka kwa nchi zile za mbalimbali ambao wanataka hiyo dongo. Sisi tubaki na bure tu. Hiyo mambo ya muhimu sana. Nataka kila mtu anasikiliza hiyo mambo ajifikirie ye mwenyewe, aone namna hao watu wanaenda inchi kwa inchi, wanaua watu bila kitu chochote. Wanafukuza watu kwa viwanja yao, kwa dongo yao. Watu wanasumbukana, watu wanakufa, watoto wa nini wote. Lakini kwa nini? Kama mnajiuliza nyinyi mwenyewe, kwa nini hao watu wanafanya vitu kama hiyo? Kama wangekuwa hao watu wazaliwa wa nchi hizo, lazima wangefanya kitu kama hiyo tu. Tena na Rwanda ambao wanasema Kagame amefanya nini? Watu wa Rwanda wote wanatoka Rwanda. Wanahamia wapi? Wanaenda Uganda sasa. Sasa kama wanasema yo Kagame amefanya sana, kwa nini watu Wanyarwanda wanatoka Rwanda, wanahamia, wanakimbia? Ndio anawaua bila kuuliza mtu yoyote, bila mafikirio yote. Au watu kazi yao ya kuua mtu yote anaitiwa mtu. Hiyo kitu kinaenda kwa nchi hizi za Tanzania na Kenya, hata ngalau hao watu wajaenda kwa nchi zao, lakini plani yao iko ndani ya kufukuza watu ya nchi hizo zote kwa nchi zao, ya kuua watu wa nchi hizo kwa dongo, kutoka kwa dongo lyao. Ndiyo kisudi nataka kueleza watu wangu, nyinyi mnasikiliza hiyo mambo, amweke hii mambo kama ya mchezo, si ya mchezo. Au watu watafanya namna walikuwa wamefanya. Tena yuko na kitu mbaya kabisa ambao wanategemea kufanya kitu wa mzungu anaita plan. Watoto yao wanataka wake kwa viketi yao ambao wametoka. Ndio kisudi unaona watoto yao Watoto wa Museveni, wa Mugisha Muntu, wa Kizza Besigye, wote wamesomea kwa nchi hizi za wazungu, alafu wameweleza hiyo kitu, hiyo mambo yote, alafu au watoto yao wakimaliza wachike kwa hiyo viketi ya ilikuwa wazazi wao walikuwa wanakaa, wataua na kumaliza watu wote, au watakuwa hata na huruma hata kidogo. Au watu wataua kila mtu yote, watamaliza kila au watu wote. Ndio hiyo kitu ambao au watu wanaenda kufanya, wanategemea kufanya. Hiyo ndio plani yao watu, hakuna kitu ingine. Mnawezi kukataa, mnawezi kucheka, mnawezi kufanya nini, lakini tuko kwa shida kubwa sana, tuko kwa shida kabisa sisi watu wa Uganda, wa Rwanda, wa Burundi, wa Kongo, wa Kenya na wa Tanzania, tuko kwa shida kabisa. Hiyo kiwanja wanaita, hiyo dongo wanaita ya Great Lakes Region, watu yao wote au watu wanategemea kuwaua wote. Ndio kisudi. Kama au watu wanafanya manyanga ama nini, au watu wa Ulaya hawajali, isipokuwa wanafanyia hiyo kitu yote kwa watu. Nataka kumaliza na mambo hii. Nyinyi watu munawezi kuwacha au watu kutumaliza, ama mnataka kujitahidi, mnataka kukaa na bidii, kuweka bidii na kuangalia au watu vizuri na kuona namna tunawezi kutafuta njia ya kutoa au watu bila wajakutumaliza. Hiyo ndiyo mambo yangu. Namna nimesema, jina langu Kasozi Mukasa Katege Mutagayika na Lwasa Bitokote. Mimi Muganda, naelewa hao watu, nikuwa kwa vita na hao watu, naelewa vizuri, na hiyo mambo ambayo naongea kila mtu alikuwa nao anajielewa, anajijua. Haya, kaweri mke vizuri.
Kumaliza mwaka ni tunda, tunawateremshia bei ya mashini ya kutotoa vifaranga. Mashine ya kutotoa vifaranga 264 bei inakuwa dolari 248. Mashine ya kutotoa vifaranga 528 bei inakuwa 290. Mashine ya kutotoa vifaranga 1056 bei inakuwa 349 tu. Karibuni basi, harakisha ili mashini yako tupate kukupakizia mbele ya wakati. Unaweza kutafuta kupitia website kwa namba ambayo mnaiona hapo, ama mkatupigia moja kwa moja katika WhatsApp yetu. Asante, tutafurahi sana kuwahudumia.